Moto wa maajabu wawaka katika kata ya Kanga kijiji cha Mchekeche na kuteketeza vitu vyote vilivyokuwa kwenye nyumba hiyo. Mawio imefika hadi katika kijiji hicho na kukutana na Jothelina Majengo akiwa ni mmoja wa familia hiyo, ameeleza chanzo cha kuwaka kwa moto huo.
Yaani chanzo moto, ukaona sasa moto kama kuna kitu kimeingia kwenye moto, nikasema ukakuwa maguku. Sasa guku ile ikabidi tena kitoke kikaja kunidanda mwilini. Basi nikalikuta mwili mzima, nikaanza kupangusa moto unadondoka chini. Nilipopangusa moto unadondoka chini, kuna mwanangu wamelala watu wako watatu kitandani. Moto ule ukaruka ukaenda kurukia mwanangu mkubwa wa kike. Na yeye kawaka mwili mzima, kapangusa moto ule wote ukatoka. Ikabidi moto ule tena ukarukia kwa mwana mdogo ana miaka 5. Na yeye ikabidi alikuwa kalala usingizi, ikabidi akapiga kelele, nikaruka. Yaani mimi mguu tu ndio umeungua mguu mmoja. Yaani moto nilivyopangusa ukaja kusimamia miguuni, ndio kai inawaka miguu. Moto mimi napangusa nashangaa moto wa ajabu kweli kweli, yaani mtu unawaka mwili mzima afu napangusa moto unadondoka chini. Hapo tena wenzetu wanatushangaa, wenzetu waliokuwepo hapo hawajawaka, ila tunawaka mimi tu na wanangu.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kitongoji cha Mchekeche Waziri Lumba ya kuwa hakuna kitu kilichookolewa katika ajali hiyo isipokuwa nguo tu.
Ananiambia kwa ndani kichwani ndani alichookoa baada ya nguo. Ndio kuna pesa sijui hata hesabu yake hajui kiasi gani. Aliweka, anasema maji zimeteketea na kuni zake mbili zimewaka na vitu vyake vyote vimewaka. Yaani alichokipata yeye kwa muda ule pale baada ya nguo.
Pamoja na hayo, Lumba ameiomba serikali wasaidie wananchi hao kwani kwa sasa wanapitia mazingira magumu.
Kwa kweli serikali kama ingekuwa ina huruma, naomba serikali ifanye huruma kidogo. Kuna matatizo aliyopata watu wangu na isitoshe ni wageni. Itusaidie kwa vyovyote vile itakavyoweza, maana sisi ya huruma ili tufanye msaada kumsaidia huyu baba kutokana na janga lililompata.
Nikiripoti kutoka kata ya Kanga Kisiwani Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.